Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu mpendwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibu karibu tena kuchano ya watakatifu. Umekaribishwa ndugu yangu, chano ya watu ambaye wanaenda mbinguni. Kama uko mtu ambao unataka kwenda mbinguni, basi this is your right channel for you to go to heaven. Hallelujah. Karibuni na wageni wetu wa mpya tumekaribisha, tunawakaribisha. Karibu karibu tena. Nilikuwa nataka kukuambia ndugu yangu mpendwa, kama tumefungua Zoom. Tumefungua Zoom meeting. Hiyo Zoom itakuwa every Saturday. Katika hiyo Zoom tutakuwa na maombi na maombi na neno la Mungu. Tuna share neno la Mungu. Ni kama gisi tunafanya hapa mchano ya YouTube. Itakuwa ni same thing. Lakini ni juu YouTube hatukuagi tunaombea watu. Lakini sasa hiyo Zoom itakuwa ni Zoom ya kuombea watu na kushare neno la Mungu. Na wewe kama unahitaji yoyote, leta kwa hiyo Zoom. Itakuwa ni Zoom meeting, itakuwa ni prayer meeting, na itakuwa ni mahali tutakuwa tunashare na neno la Mungu. Umekaribishwa. Umekaribishwa. Itakuwa every Saturday. Every Saturday UK time ni 11 p.m. UK time 11 p.m. 23h. So America time itakuwa 6 p.m. 18h. Mungu awabariki. Karibu karibu tena. Australia, nikizani ilikuwa Australia ni 10 am, itakuwa ni 10 in the morning. So karibuni, mumekaribishwa. Afrika nikizani itakuwa wengine itakuwa ni saa 8 ya usiku, wengine ni midnight, wengine ni 1 am, sijui itatokana na mahali unaikaa. Nikizani sisi Afrika tunashindana ni masaa 2 au saa 1. Karibuni wapendwa, Zoom meeting is open. EID account iko hapo, kama unataka kuingia umekaribishwa. Na my phone number is there kwa wale watu ambao wananihitaji. Walikuwa wanasema kama mimi sitiagi namba, wanahitaji namba yangu, walikuwa wananiuliza namba yangu. This is my number, hiyo ndio namba yangu, na Zoom ID ya kuingia ndio hiyo. Umekaribishwa. Mungu akubariki, akubariki. Wakati tuko na wakati huyu tuko hemo, ndugu yangu mpendwa, ni wakati mubaya tena zaidi ndugu. Maombi itakuwa ni maombi ya kuamsha watu kiroho. Watu wamelala kiroho. Ndugu, maombi ni mzuri, maombi ya watu mbili tatu, tunashikamana, tunaomba pamoja. Sio wakati ndugu yangu ya kubakia mu distraction. Sio wakati ndugu yangu wa kuzofika, wa kurudi nyuma. Ni wakati wa wewe kusimama tena imara kiroho. Sasa maombi itatusaidia, itakusaidia ndugu yangu mpendwa, kwa wewe ambaye ulikuwa unasomaka Biblia usomaki, kwa wewe ambaye ulikuwa kiomba unaomba masaa madogo, na zamani ulikuwa unaomba masaa 2, masaa 3. Lakini inafika mahali unakuwa unashindwa because you need, unahitaji ile moto tena wa maombi kuamka. Basi karibuni, ninawakaribisha nyinyi nyote, karibuni, you are all welcome. Tutakuwa tunafanya every Saturday. Mungu akifungua mlango mwingine, watu wa UK karibuni, tutafanya maombi ya prayer. Haiko tena online, itakuwa ni prayer meeting, itakuwa mahali tutakuwa tunafanya veillée de prière, tutafanya makesha. Hakuna kulala ndugu yangu, hakuna kulala. Kama uko ndugu ambayo unataka kufanya kazi ya Mungu, kama uko ndugu ambaye unataka kulamusha kiroho, na kuambia karibu, utaona venye Mungu atakufanyia. Kama ulikuwa ulilala, kama ulikuwa hujui kusoma neno la Mungu, tutajifunza kusoma neno la Mungu, Biblia. Kama ulikuwa mtu ambaye hujui kuhubiri, tutajifundisha kuhubiri. Kama ulikuwa mtu ambaye hujui kuomba, ulikuwa unashindwa kuomba, unaomba masaa moya, ndugu mpendwa, Mungu atajitukuza. Utamuona Mungu katika hiyo Zoom. Na watu wa UK tutafungua soon, niko nafungua soon. Tafungua kituo cha maombi. Karibuni, wakati wa Mungu umefika wa watu kuamka.
Kanisa kuamka. Basi Mungu awabariki.